Let's get to the about the tournament. Like, how do you feel being here? Na kwanza tunaona umepigilia jezi. Unajua sijaona mtu mwingine, mtu amekuja kuwatch game amepigilia jezi. So tell us your a little history about football. You seem like you really love football.
I love, I don't know, there should be a bigger word to describe my love for football. It wasn't always like that, but it was there. It was there, but acha nikwambie tu, from even my auntie mwenye amenilea, yeye ndio team manager wa Ulinzi Starlets. Woohoo! Bwana yake alikuwa goalkeeper Ulinzi Stars. So madhangu alikuwa anacheza volleyball for Kenya Police and handball. I think so, yeah, ni kitambo. So familia yangu iko mostly wase wanapenda futa, yeah. Hii jezi nilipewa na wa ndio mwingine mnoma, ndio mnoma, yani anachezanga Harambee Starlets, anaitwa Nedi. She plays number 9. Yeah. Na pia ako Ulinzi Starlets. Yeah, she's a player for Ulinzi Starlets. And why I love the Ligi So tournament first, because I think ka unajua story ya bwanangu, then you know he comes from Kaloleni, from Eastlando, and of course unajua watoi wengi during kuna ile ka stage fulani, teenage years, wanaanza kudance around na crime because it's readily available. Wale wase wame make it kwa slums Eastlando, mara mingi the people who look up, wase wana look up to, unapata ni mathugi, wanaiba, ni marobbers, wanauza drugs. So for him to create a tournament like this, it's basically he's building a culture to mentor not only boys but also girl child, ndio wajue kuna mentorship program. It's not just football. Kuna ile mentorship, wanakalishwa, wanaongeleshwa. Kuna pia financial education where wanapewa makuku, wanalea. So of course the economic ripple effect itakuwa at least unaweza jitafutia do yako mbili. So it's really like just the building the culture of si kuamka kesho kuchukua kitu ya mtu, but hiyo polepole tu ya process, like ku trust the process. Kesho ukuwe na kuku, umlee, atage, ni process kila kitu. So basically, if you look at it from the hindsight, it's basically mentoring. Like, it's a lot of mentoring. Na the fact that kuna number 1, 2, 3 na wote wanaawardiwa, hiyo tu ukionanga hiyo trophy kwa nyumba, you know you have unfinished business. Hata usipopata, you want to get it next time. So during their free time wasiende kwa crime ama wavute bangi ama wa engage in other funny weird behaviors. Wako kwa soka, wako kwa football.
Okay, so like una feel aje, like una feel like ligi so ama maybe hii tournament ama this football team ama like this league ya today, like una feel italeta impact gani kwa wasee wengine maybe wako nje? Unajua huku nje kuna mateens wengi sana, mayouth wengi sana, like msee ana dreamingi tu kucheza futa, lakini ya ajui ataanza wapi, unaona? Like ya ajui aanzie wapi, ya hata ajui venye football team ina, as in venye mtu yu join, unaona? Like una feel maybe italeta like impact gani kwa mayouth na vijana wako huku nje wanataka kucheza futa?
Yeah. Wase wengi husema by the time una teach watoi, you don't tell them what to do, you show them. So King is already creating a culture where people are seeing the ripple of effect ya kucheza mpira and kukua uko engaged, because unajua the devils, unajua ukiwa, inaitangwaje hiyo nini ya kizungu inasemanga an idle mind?
An empty mind is a devil's workshop.
Yeah, exactly. So uko hapa. And then of course the fact that we have people like Nick Mwendwa, watu wa FKF, you never know, huwezi jua kesho unaweza scoutiwa uko huko unachezea Arsenali na ulianza tu hapa City Stadium. So unaona.
True. And to ask you like a real quick question, like unafeel aje like King ame host maybe e league with
This is actually the second edition of Ligi So. This is the second edition. The first one it happened before he got sick, and then now this one, this year.
Wow. Okay, so like unafeel aje like ame come back, like ame kitu alifanya kabla aja kuwa kwa hiyo state alikuwa ameifanya tena?
Evangelism for me inamaanisha kucare for others, not necessarily kuwapea vitu ama kufanya, but the fact that you care for others and how you treat them, that's evangelism. For him, when he got sick, that was a very, very, very dark, dark time, and especially because hata I'd be on TV and smile and go home and cry myself to sleep. So as much as that happened, ili change lives zetu sana. Like, I'm honestly nimerebirthiwa na amerebirthiwa. I don't think you can go such a traumatic event and come out the same. You cannot come out the same. Watching King's life ikienda or something else, and then you sort of like prepare for the worst. Inaka weird, but ukweli ni you have to prepare. Like kuna kitu ili happen and hata ye vile anaongea, as much as unamwambia acha, uko zile like una feel una need kuongea, unaona, like kufikiria ku work backwards. And akipona, honestly, aki mi sijui si God aje, ni God kabisa. Let me tell you a little story. There's this time I'm driving from job, nimetoka job, nikapitia hosi, nikatoka hosi around 11:30, naenda home. And I never used to play music, by the way. I never used to play music in my stereo. Nazima tu naongea na God. I was just talking, like naongea. My mom alilose bwanake at around 30 31. So nakumbuka tu nikiambia God, "Manze, uwezi let history jirepeat, auwezi let history jirepeat." And at the end of the day, he heard my cry. And even for him, vile alichange tu. By the King ni msee mwingine, si ule msee mwenye nilikuwa na date. So hata muskia msee akisema ati unajua, by the way, ukitaka kutafuta bwana lazima mkue on the same page, ati muanda. No, you cannot be on the same page, to be honest, because hata hii same page itakuja ibadilike, because we as humans are evolving every day. Tunakuwa mtu mwingine. Like, you're not who you are 3 years ago. I'm not who I was 2 years ago. So hii ilikuwa another rebirth for him, and for him to even give thanks to God and in an album titled Second Life, that by the way, haikuwa ikuwe Second Life jina, ilikuwa ikuwe 11th Hour, 'cause mi nakumbuka nikimwambia, akaniambia mi nataka kudu yani a thank, a gratitude. Like alikuwa life yake ilikuwa centered around gratitude and serving. That was his, like, nitasema aje, zinaitangwa aje zile you live by them. So hizo ndo zilikuanga zake. And nakumbuka kiniambia atadu album, namwambia, "Baby, ita the 11th hour." And why the 11th hour? It's because nilikuwa na feel that's the moment God ali show up. Yani that's the moment alis, like, unajua, at the 11th hour then something happened. So that's what really happened. But he said, "No, this is just," akasema, "Yeah, by the way ni kali." And then akaniambia acha Second Life ikuwe, because that's what it feels this is to him. And I have a couple of favorites in the album, and actually almost all the songs nazifeel. Unajua kuna zile, of course, kuna ile wimbo ndamwambia, mi mwenyewe mwambia, mi ndo the biggest critic wa King.
Wow.
Yeah, mi nitamwambia, "Babe, ai, hii si feel, hii naifeel." So he knows I'll be honest, because you see, it's a very weird position to be in. He's a legend. He's done amazing big stuff for the music industry and even industry hii ingine ya biashara. And it's very easy for him to have yes men and yes women around him. Mse atamwambia ukweli, mse hata babe mwenye ni mimi ndo atajua, mi nitamwambia tu, "Babe, hii si feel," but saa ingine si feel because that's not my genre. Kuna zile mi trap, mi si feelingi trap, na si kwa ubaya. Mi I'm not a trap person, I'm not a rock person. So of course akaenda that direction, ndakwa zile za ai, na si ati si kali, ni si mimi. So yeah.
But about the album thing, unajua, like for me, I've known King Kaka since poetry, akifanya poetry. Like hata mimi, there is a time I used to write poetry. He really inspired me hapo hivyo, and after alipoona tukaona akatoa ngoma na Pascal Tokodi, the song about, I can't remember so well, and after Yeah, I guess Unforgettable.
Forget? Lakini naitwa Forget, yeah.
Yeah, that song. And after some time akatulia, and then akaanza kufanya party songs and everything, and people were like, Mbona like tumekuzoea na the poetry and the spoken words, like mbona unaimba party songs and then boom, Second Life? And tumeona pia amekufeature kwa video yake ya the first song, the second song, Wajione. So like na ameniambia, like venye tumeongea, ameniambia like you inspired that song, like hata zile vitu anasema hivyo hapo, it's not just music, ni wewe anaambia.
Second video out, yeah.
Like, how do you feel about that?
It's been a journey. Yeah, it's been a journey. Wase wengi ufikiria you just wake up and you find yourself totally in love. And that's why I don't like to be called couple goal. Mi yenyewe mtu akiniambia couple goal, namwambia, nam correcting. If I have the time, I'll definitely say it's not. It's not couple goals. It's a lot of prayers, a lot of forgiveness. It's been lots of kindness. Like you want to strangle this person, but then you remember this is my friend. So mi husemanga kwa relationship ni important sana tu kukuwa best yako. Unajua vile huwezi taka kuhurt best yako, vile unasema huu ni best friend yangu manzi, kuna zile kitu utakaa you reason useme, "Ah, no, no, I can't do that." So for us to get where to this point, it's been a journey. Yeah, this year itakuwa 12 years tuko pamoja. Yes. How old are you?
Mkianza relationship lilikuwa many years?
Yo, bro, ndo hiyo, ndo hiyo. So inakwanga wave. Like kuna ile time na feel in love sana na pia yeye, kuna ile time inashuka kidogo, kuna it's a wave. And we are not telling people the truth. People are giving up kwa relationship so early. Unaanza kuona, we unataka kuona sijui ya nani na nani social media, mnataka mchekange mkiitana baby every day, na haiko hivyo by the way. Kuna ile saa hata hutaki kumwongelesha, but we are not telling people the truth. So kila saa we unaona, ai, mlifikaje 12 years? Juu we unapiga wiki 2 hivi, ya tatu hivi umeondokea. Ukiona kashida hivi, it's no longer serving you. It's no longer serving you aje na ni journey. Na understand? So for us to get to this point where for real nasikia hata akiandika, I could see, I could feel ni mimi anaimbia because of the things that we've been through together. So wase wache hizi macouple goals by the hizo me bro. But yeah, ndio tufike mali tumefika sahii ni process na love hiyo wimbo sana. It's one of my favorite songs. And not just that, kuna Mapenzi Yako. Hiyo album iko na ngoma 17. Kuna moja, kuna story ya Ray. Like, guys, go cop that album, man.
But they actually I was
Na hata by then nimekumbuka ukisema poetry and then anafanya hivi, unajua unasahau huu msee ako na mafans different and he has to serve all of them.
True.
So kama hii si yako na wewe unapenda poetry, si basi ukimbie tu kwa Swahili Shakespeare usikize, usikie fiti. Ukitaka, kama unataka kurukaruka, si uenge dandia hapo, eka adisia, urukeruke, udance, maliza na pombe, all that. Like na feel ana serve fandom yake.
But they actually, do you know, like nimeona like jana nilikuwa nasikiza hiyo album, actually nilikuwa naisikiza jana and ngoma ilinibamba sana ni Hold On.
Yeah.
Hold On
Zamunda from Jamaica, yeah, King featuring Zamunda.
nilisikiza hiyo ngoma like mara kaa tano and I'm like, who's this person amefeature kwa hii album?
Yeah.
Like she has vocals, like the vocals.
Yeah, beautiful, the vocals.